Imeletwa kwangu, ninasema sasa kuja. Sasa ndugu yetu nifuate. Ndugu yetu sasa ndio aiko in charge wa Scorpions pale, hebu simame pale. Baada ya hapo nimeletewa mimi mfalme, ninasema basi kuja. Haya, shika huyo mkono, peleka huko. Akishapelekwa huko, mwache huko. Ndugu yetu ana sasa, wewe rudi, wewe rudi. Baada ya John kufikishwa huko, mlango inafunguliwa na anatupwa kwa scorpion. Basi hivyo anafanyiwa kazi na scorpion, zinamkula mpaka ile wakati mfalme atasema it is enough,
Hivi ametosha.
wachilia yeye. I tell you, permissive will is expensive.
Nakwambia mapenzi ya kuruhusiwa yako na gharama,
It is very expensive.
ya gharama.
You force God into doing something,
Ukiamuru Mungu kufanya jambo
but it will cost you.
itakugharimu wewe.
It costed Abraham.
Iligharimu Abrahamu
And that's why we are suffering up to today.
na tunaumia hadi leo
Because the Israel, they have become a thorn in the flesh for Christians.
kwa ajili ya Waisraeli. Imekuwa mwiba wa mwili wa Wakristo.
Na unakuta huyu mtu hatujali, katajifunga na bomu, kanaingia hapa, kanajilipua. Na inajulikana akishajua hivyo kwa belief yao ya kwa yeye tayari amepewa promotion. Hata kama ako na familia, yeye anasema mimi nitajitoa muhanga na nikufe na hawa Wakristo, na familia yake inawachiwa kwa mikono ya wale ambaye watakuwa wanaishughulikia. I tell you, these people, they are terrible and they are bad.
Hawa watu ni hatari sana.
Angalia vile wamehangaisha wana Israeli. The whole of Gaza,
Gaza nzima
it has underground tunnels and houses.
iko na mashimo ya chini ya mchanga,
So many houses which are there to house the Hamas.
kuna manyumba mengi ambayo iko pale kuficha silaha, kwa kuficha wanahamas.
Hamas, Hamas. May God help us.
Mungu atusaidie.
I want to tell you, permissive will is expensive and costly.
Nataka kuambia mapenzi akubalike, akubalie, kujipenda ni ya gharama.
God will never prevent you.
Mungu hatakuzuia, hatanizuia,
He will never prevent me. But you have been given the power to choose and to decide.
lakini umepewa nguvu kuamua na kuamua.
On Thursday, I remember I told people here. Sometimes we enter into doing things
Wakati mwingine tunaingia kufanya mambo
before the time is ripe.
kabla ya ule muda ambao unaruhusiwa,
And because of competition, and we want to look like other nations, like other people,
na kwa ajili ya kung'ang'ana na kupishana, tunataka kukaa kama nchi zingine.
the pressure pushes us into doing things
Msukumo na unatufanya tufanye mambo
in order for us to be like others,
tukae kama wale wengine,
or in order for us to supersede others.
ama kwa ndio sisi tushinde wengine.
We have not been called into a competition in this life.
Hatujaitwa kwa mapishano katika haya maisha.
Live your life.
Ishi maisha yako, akimbia mbio yako,
Run your race. I run my race in this life.
na kimbia mbio yako
I
Mmoja wa Mungu
In the year 2020,
mwaka wa 2020,
in the month of October or November.
mwezi wa 10 ama mwezi wa 11,
So we met in an event which was taking place in Juja.
tulikutana kwa sherehe ambayo ilikuwa inatendeka kule Juja.
There was another pastor who was being ordained.
Kuna pastor mmoja ambaye alikuwa anamwagiwa mafuta.
So what happened? This man of God, he saw me with the car I am having now.
Oh, ambao mtu wa mtumishi wa Mungu aliniona
Nikiwa na gari ile niko nayo.
nikiwa na gari,
Na akaniambia kwamba ulibadilisha gari. And I told him yes.
nikamwambia ndio.
He told me,
Akaniambia,
lazima hata mimi niendeshe gari kubwa kama wewe.
"I also have to drive a big car like yours."
I will do what it takes.
Nitafanya chochote kile.
That statement itself,
Hilo tamko lenyewe
it was not good.
halikuwa nzuri.
And I told him it is okay.
Nikamwambia ni sawa.
So after some time, he decided to do what?
Baada ya muda fulani akaamua,
To do the trade in. By then he had a Fielder.
alikuwa na gari aina ya Fielder,
And it was still very new.
bado ilikuwa chipya kabisa,
Hakuwa ameitumia sana, it was still very new.
ilikuwa chipya.
So what happened?
Kipi kilitendeka?
After some time, he did the trading in.
Baada ya muda fulani
Alirudisha akapewa.
alirudisha kwa yule muuzaji
And he went for a Nissan X-Trail, the new model.
akaendea Nissan hiyo aina hiyo mpya,
New model, the latest model.
model ambayo ni mpya.
Those people who are acquainted with the cars, they know the Nissan X-Trail, the new model.
Au watu ambao wanajua ni kaa nzuri sana.
It is a very nice car. Ni gari ambayo at least ukiangalia kwa sura na vile imetengenezwa ni nzuri. Immediately he came with that car from Mombasa.
Baada ya kutoka na ile kaa kutoka Mombasa,
Hakukaa muda mrefu. That car developed problem with the gearbox.
hiyo kaa ikapata shida kwenye pale kwa gearbox yake,
And he had to replace the gearbox.
na ikabidi abadilishe ile gearbox.
It costed him almost 250,000.
Ilimgharimu zaidi ya 200,000.
And you see, he had three shops.
Na unaona, alikuwa na duka tatu.
A small mini mart, another shop, a shop, and also a shop for selling blankets, masanduku, magodoro na vitu zingine, na mpaka na carpets. And you see, he had also gotten money from the bank
Pia alikuwa amekopa pesa Mombasa ndio aweze kuboost ile biashara.
to boost the business. So what happened?
Kile ambacho kilitendeka,
He had also received goods from suppliers.
alikuwa pia amechukua bidhaa kutoka kwa wale wasafirishaji
So by removing 200, almost 250,000 at a once,
kwa kutoa zile 200,000 mara moja,
over 200,000 from the business.
zaidi ya 200,000 mara moja kutoka pale kwa biashara.
And that is the time when the business was coming up.
Na huo ndio wakati ambao biashara ilikuwa inaamuka sasa, ilikuja
It affected him. It affected him. When it reached the end month,
wakati ambao ilifika mwisho wa mwezi,
the person who had given him the car
yule ambaye alikuwa amempea gari
was demanding him also to pay for the Nissan X-Trail.
pia alikuwa anamtaka alipie ile Nissan.
I want to tell you, it was problems after problems.
Nilikuwa kwambia ilikuwa shida juu ya shida.
And that's why I'm saying permissive will is very dangerous.
Ndio nasema kwamba mapenzi ya kujitakia ni mbaya sana.
So after some time, he was not able to do what?
Baada ya wakati fulani
To service the Lord.
angeweza kutengeneza lile gari.
And for more than 3 months, he was not able to service the Lord.
Zaidi ya miezi 3 angeweza